Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Inaitwa Mambo Makubwa kutoka kwa Neema Jackson.
Amen.
Neema Jackson kutokea Mbeya.
Amen.
Mambo vipi Neema?
Safi kabisa.
Uko vizuri Neema?
Niko vizuri sana.
Okay, sasa nataka nifanye utaratibu. Mambo makubwa kwanza. Okay. Mambo makubwa kutoka kwa Neema Jackson all the way kutoka Mbeya. Wewe unakuja mara kwa mara Dar es Salaam, si ndio?
Ya.
Na unakuja kwa sababu gani?
Nakuja kuhudumu wakati mwingine, kunakuwa na semina, kunakuwa na mikutano. Ya, wakati mwingine nakuja kushuti kazi yangu kama hivi.
Kushoot video.
Ya.
Okay. Na hii Mambo Makubwa ni kazi yako ya ngapi hii?
Ni kazi yangu ya tatu, ni albamu yangu ambayo ni ya tatu ambayo naianza, lakini na albamu mbili.
Una albamu mbili.
Ya, kwa hivyo hii ni albamu mpya kabisa na nyimbo hii nimeanza na Mambo Makubwa.
Mtengenezea wapi video yake?
Nimetengenezea hapa Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Ya.
Kwa nini sio huko Mbeya? Watu wanasafiri kwenda mikoani huko kwenye mavutio nini? Ama we maudhui yako yamekuja kwa Dar, ndo kuna maudhui yako hayo kwenye ulichokiimba huko?
Hapana, yametokea tu. Nilikuwa na ratiba za kuwepo huku. Kwa hiyo nikaona pia ni vema nikasukuma kwamba ikiwezekana nifanyie hii kazi. Nimeifanyia Mbeya audio, lakini basi video nifanye huku kwa sababu shuta wangu alikuwa yupo huku. Kwa hiyo nikaona basi niunganishe moja kwa moja.
Maeneo gani na maeneo gani Dar es Salaam hapo?
Kuna mahali kunaitwa Kijiji, Kijichi ya.
Kijichi. Kijichi, Pwani hiyo.
Ya, na mazingira mengine mengine Kinyerezi na kadhalika. Ya.
Okay. Umeona utofauti wa mazingira ya uzoefu wako video za nyuma haukuwahi kufanya Dar es Salaam, ni Mbeya tu ama ulishawahi pia kufanya Dar es Salaam video zako baadhi kwenye albamu yako ya kwanza huko labda?
Hapana. Sijawahi. Ya, sijawahi. Na hii ndo kazi yangu mpya kufanyia Dar es Salaam.
Na ni director huyo huyo ambaye unakuwa unafanya naye kazi siku zote?
No, nimebadilisha. Huyu ni director mwingine. Kazi ya kwanza nilifanya na mtu mwingine, ya pili na mtu mwingine, na ya tatu hii nimefanya na mtu mwingine pia.
Kuna utofauti kwenye nyimbo kama hizi zenye huduma hii ya kiimani zaidi. Nafikiri zamani hivi kidogo ama siku kadhaa za nyuma kulikuwa kuna ubora wa kazi hizi video. Zimekuwa yani zipo zipo tu, hazifanywi video nzuri. Lakini sasa hivi kumekuwa na mwamko, hata wale ambao wanafanya utengenezaji wa video kwa upande wa muziki wale wa Bongo Flava, madirector ndio wameingia kwenye kwaya, na huyo director wako ambao amekushuti amekutengenezea video anatoa huduma tu kwenye nyimbo hizi za Injili ama hata kule kwenye Bongo Flava?
No, ni upande wa injili tu. Ya, ni upande wa injili tu. Lakini anafanya vizuri.
Ubora wake umependa hiyo.
Nimependa. Kuna vitu vya tofauti, ni mbunifu, vitu kama hivyo.
Na bila shaka kipindi kingine itakuwa ni yeye tena atapata bingo hiyo ya kutengeneza.
Itategemea, inawezekana maana nimempenda.
Sawa sawa. Muda gani sasa upo kwenye muziki huo kutoa huduma na ulianzaje safari yako?
Nina miaka kama 8 sasa.
Miaka 8. Okay.
Na miaka kama 8 nilianza nikiimba, nilikuwa naimba kwaya. Kipindi cha nyuma nilikuwa naimbia kwaya, nilianza Sunday, baadaye kwaya ya watu wazima wazima kidogo. Lakini baadaye nikawa nasikia msukumo kwamba mimi kama mimi niweze kumtumikia Mungu kwa njia hii. Kwa siku 6 wakati ulipofika nikaamua kuingia studio na safari inaendelea.
Yaani wakati upo kwenye kwaya unasikia msukumo kwamba achana na kwaya, kuwa peke yako, ama ilikuwaje hiyo?
Haikuwa kuachana, maana mpaka sasa hivi mimi kwaya naimba.
Sasa mbona hapo umesema umesikia msukumo, msukumo huo ulikuwaje?
Ni ule msukumo ulikuwa wa tofauti kwamba tangu hapo, tangu nasoma, nikwambia nimeanza tangu Sunday. Kwa hivyo nikiwa mdogo tu nasikia kwamba ndani yangu mimi nitakuwa nimtumikie Mungu kwa njia hii ya uimbaji. Lakini ilikuwa bado kwa sababu nilikuwa shule pia. Nilivyomaliza, lakini nilikuwa mtu wa kuimba kwaya, Sunday na kadhalika. Baadaye nikaamua sasa mimi kama mimi.
Wewe kama wewe, Neema kama Neema.
Neema kama Neema.
Okay.
Sasa najisikia kwamba nimtumikie Mungu. Kwa hiyo so kwaya nimeacha, naendelea na kwaya, na kwaya zinafanya vizuri pia, na kwaya yetu inafanya vizuri sana. Lakini pia nikaitwa hivyo, mimi kama mimi nimeamua.
Kuna utofauti gani wakati huduma ambayo inatoka kwenye kwaya? Kwa sababu kule kwenye kwaya ulikuwa unaimba kikundi, si ndio? Huku unaimba peke yako.
Yeah.
Sasa hivi unaimba tu ama kuna huduma nyingine kuna msukumo mwingine umekuja hivi?
Utofauti upo. Unapoimba kwaya pia ni utumishi, kwa sababu Zote hizo ni injili. Lakini mimi ninapofanya hivi, kuna kuwa na mafunuo ya tofauti. Kwamba kwenye kwaya pia naweza kawa labda anayeongozwa ni mwalimu wenu, kwamba kitu fulani kifanyike kwa wakati fulani, wimbo fulani urekodiwe. Lakini kama hivi Mungu anakuwa ananipa mafunuo mimi kama mimi, mimi kama Neema, kwa sababu ameniita kama mimi. Kwa hiyo kupitia hicho pia nasikia kufundisha, wakati mwingine nikipewa nafasi naweza kufundisha.
Na unafundisha nini? Kuimba
No, ni neno la Mungu.
neno la Mungu. Kwa hiyo hapa tunaongea na mtumishi.
Yeah. Na mtumishi mwimbaji, lakini pia mtumishi wa Mungu wa neno la Mungu.
Mtumishi, una kanisa lako wewe?
Hapana.
Vipi baadaye utegemee kuwa na kanisa?
Hapana, sitegemei.
Kwa nini watu wanasema hivyo hivyo mwanzo, lakini baadaye wanashangaa kanisa fulani?
Labda Mungu akisema, lakini kwa sasa kiukweli sisikii kitu kama hicho. Yeah.
Unatoa wapi sasa huduma yako hiyo ya kufundisha neno la Mungu?
Mahali popote nikiitwa natoa. Yeah. Kwenye makanisa mbalimbali, kukiwa na semina, ibada za Jumapili, za wakati wowote, hata kanisani kwetu pia huwa nafundisha nikipata nafasi.
Hofu imetawala, makanisa ni mengi sana, wengine wanatumia ndivyo sivyo, na wengine imani zinakuwa tofauti zaidi hivi. Una mtazamo gani juu ya makanisa mapya ambayo yanaanzishwa hivi, ambayo yenye utata hivi? Maana mambo mengi yamerahisishwa, tofauti, masharti ya zamani mengi sana yamepunguzwa.
Yeah. Kitu ambacho naweza kukisema, yeah, unachokizungumza kipo, lakini kitu cha msingi sasa hivi ni mtu kusimama kwa miguu yake. Yaani swala la makanisa kuongezeka ya ukweli, ya uongo, hapo haijulikani. Ndio yashatabiriwa kwenye Biblia kwamba siku za mwisho kutakuwa na 1, 2, 3 na vitu vingi vinatokea.
Kwa hiyo naamini ndio mwisho mwisho hii.
Of course nitakuwa mtu ajiandae.
Kwa hiyo ndio tunaelekea mwisho.
Ni kujiandaa.
Neema kama Neema mtumishi umesema hivyo, tunaelekea, tujiandae.
Sikiliza. Mtumishi wa Mungu, yaani swala la Mungu ukisoma katika Biblia anasema atakuja kama mwivi. Yaani ujio wake haujulikani, ni kesho kama mwivi.
Atakuja kama nini? Mwivi.
Yaani mwizi anapokuja kuiba hawezi kutoa taarifa kwamba labda nakuja leo kufanyaje.
Mwizi. Okay.
Kwa hiyo ndivyo ujio wa Yesu Kristo utakavyokuwa. Kwa hiyo kama Kristo au kama kanisa tunatakiwa sisi tujipange sawa sawa wakati wowote, kwa sababu ujio wake ndo kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo sijasema kwamba ni mwisho, hatujui ni lini.
Lakini dalili ndo hizo.
Dalili zipo zinaonesha na ndo zinatufanya tujue kwamba tunakaribia mwisho, kwa sababu dalili zote zinaonesha. Kwa hiyo mtu jipange sawa sawa, upo kanisa gani, na ukiona Roho Mtakatifu anakushuhudia uabudu wapi, angalia, kwa sababu ukweli uko hivyo kwamba tumetofautiana na watumishi wameitwa tofauti tofauti.
Hapo katika kujipanga, kujiandaa, unajiandaaje? Tujiandae vipi?
Ujiandae uwe na maisha matakatifu.
Ni yapi hayo maisha matakatifu? Tuoge, tunyuke pamba, maperfume ama nini ama vipi?
No, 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 ni kitu cha rohoni kabisa, kwamba mtu kama ulikuwa mlevi, ulikuwa na tabia yoyote, ulikuwa mzinzi, ulikuwa na tabia ambayo iko kinyume na mapenzi ya Mungu, basi ni kuacha, kuamua kusimama na Mungu sawa sawa.
Kwa hiyo nawaambia walevi wote waache, ambao wanakutazama sasa na kukusikiliza, waache.
Walevi, jambazi, wako watu aina mbalimbali, sio walevi peke yake, lakini kitu chochote ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu au mtu hajawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo anatakiwa mtu aamue kukubali, ajue kuna maisha mengine baada ya haya. Tupo duniani lakini tunapita. Tulikuwa na wakubwa wetu, juzi tulikuwa na rais wetu lakini amepita. Na unatambua kwamba mwisho wa dunia ni saa yoyote, na mwisho wako wewe huujui, na mwisho wako ngumi Neema siujui. Inaweza kawa kesho, kawa mwakani, hivyo. Kwa hiyo saa yoyote mtu ajiandae na kujipanga sawa sawa.
Watu wengi wenye kupokea neno la Mungu, maisha ya Mungu au ya Yesu, wanakuwa wamepitia maswahiba kadhaa hivi. Yani wewe ni nini kilikukuta hivi mpaka ukaelekea huko moja kwa moja? Maana kuna mtu aliumwa, mwingine alia nini, akasema ndio maana mimi nikaamua niokoke, niende kwa Bwana mbele za Mungu, nimekuja kwako na magoti mawili, nimetubu.
Yeah.
Wewe ni nini ulichokifanya?
Kila mmoja na wito wake. Yaani swala la Mungu kumtafuta mtu mwanadamu ilikuwa ni tofauti. Na ndio maana unaona katika Biblia wengine waliponywa magonjwa, wengine walitolewa pepo, wengine walifanywa, yani kila mmoja alikutwa na Mungu tofauti. Mwingine alikutwa kisimani, anateka maji, akaambiwa ukweli na Mungu. Hivyo, mwingine alikuwa mtoza ushuru akawa anaenda kinyume hivyo. Kwa hiyo mimi kama mimi naweza nikasema nimepata neema ya pekee kwa sababu nimekuwa nikikulia kanisani tangu mdogo. Kwa hiyo baadaye nilipofika darasa la 6 nikawa na ufahamu wangu ambapo naona kumbe naweza kusimama mwenyewe.
Nikaamua kuokoka. Kwa hiyo swala la Mungu mimi sikupitia kwamba labda nilipitia maswala, Niwe muwazi.
Magumu sana.
Okay, nimekutana na changamoto nyingi, lakini pia nimetambua ushindi wa Mungu.
Sawa sawa.
Lakini ni mtu wa kukulia kanisani tangu hapo.
Tangu darasa la 6.
Yeah.
Sasa hivi uko darasa la ngapi?
Muda mrefu sana ishapita.
Imepita hiyo.
Niko darasa la Yesu.
Sawa sawa. Majina ya watu yanatafsiri maisha yao nyuma ama uhalisia wa kile ambacho kiliwazunguka. Neema. Kwa nini ulipewa jina la Neema? Ulishauliza hivyo?
Jina hili nilipewa, nishaiuliza, lakini nilipewa na babu yangu mzaa mama, kwa sababu anaitwa Jackson.
Babu yako anaitwa nani? Jackson.
Yeah.
Aha, ndo maana ile Neema Jackson imekwenda, he?
Kwa hiyo jina langu nilishai kuuliza, babu yangu akaniambia nimekupatia hili jina kwa sababu umetokea kwa neema katika familia yetu. Yeah, mama yangu mimi alinipata akiwa tu binti kwao. Bwana kamzawadia neema. Kwa na ndo maana nikaitwa Neema.
Ah, akiwa umri mdogo.
Akiwa umri mdogo, ni binti tu yuko kwao, akanipata mimi Neema. Kwa hivyo na ndo maana nikapewa jina la Neema kwamba nimekuja kwenye ile familia kwa neema ya Mungu.
Oh, ushamuuliza mama kisanga alichokutana nacho kipindi hiko ana ujauzito wako?
Kisanga kilikuwa ni kikubwa kiukweli.
Ilikuwa ni balaa.
Ilikuwa ni balaa.
Alifukuzwa.
Sio kufukuzwa tu, kuna ule ushauri marafiki zake, kama vipi fanya hivi, lakini mwisho wa siku akakomaa, akajitahidi, akajikaza kwamba Mungu, najua ulichonipatia, naweza kujifungua salama, naweza kusimama.
Maana zamani mnafukuzwa. Kama vipi utoe nini? Hii ni neema.
Ya, hii ni neema, acha tu nijikaze, mwisho wa siku.
Kwa hiyo ushauliza ni miaka mingapi hivi wakati mama anakupata wewe? Upo tumboni.
Niko tumboni.
Kwa mama ilikuwa ni miaka mingapi hivi?
Ni muda sasa, miaka itakuwa 28.
Yeye ilikuwa ni chini ya 18 kwenye ngapi? 13 na 4 na 5 hivi.
Hapana, alikuwa ni binti ambaye ishamaliza darasa la 7, kwa hivyo naamini atakuwa kwenye miaka 15 hivi, 14, kitu kama hicho.
Vipi wewe unategemea utoe neema nyingine ukiwa na umri mdogo ama vipi? Lakini sasa ushakuwa mkubwa wewe.
Kabisa, ishapita. Naamini Mungu, natamani kuvuka salama. Aya.
Da, sawa sawa. Turudi kwenye tasnia yako ya muziki.
Amen.
Umesema hii unatengeneza ni albamu ya 3 ndio ambayo itaitwa wimbo huu Mambo Makubwa.
Mambo makubwa.
Ni yapi hayo ambayo?
Mambo makubwa, ukisikiliza hiyo vizuri hiyo nyimbo utajua ni nini ambacho nimekisema, au mtu akiona video yake atajua ni nini. Nimezungumza mambo makubwa kwa sababu nimeona Mungu ni wa mambo makubwa. Ya, hajafanya kwangu tu, alifanya zamani. Kisoma katika Biblia naona mambo ya Mungu yalikuwa ni mambo makubwa, sio ya kitoto wakati mwingine. Nafanya miujiza mingi. Kwa hiyo nimezungumza hivyo kwa sababu nimetambua Mungu ni wa mambo makubwa. Kwangu pia ametenda mambo makubwa. Kuna wakati niliugua, kuna wakati nilikuwa siwezi, lakini Mungu alifanya. Sio hivyo tu, nimeshuhudia Mungu akiwapatia watoto watu ambao ni matasa kabisa, wamekaa muda mrefu wamengoja, Mungu amewapatia.
Wewe umeshuhudia ama umesikia tu?
Sio kusikia, nimeshuhudia na nimeomba kabisa na mtu Mungu amempatia mtoto.
Ulisaidia kuomba.
Ya, anahangaika siku nyingi, amepata mtoto ndani ya miaka 7, miaka 8, miaka 10 hana mtoto.
Mtu alikuwa anahangaika siku nyingi.
Sasa utasemaje kama Mungu ni wa mambo madogo ikiwa amekupatia mtoto? Ya, kwa hiyo nimezungumza hivyo kwa sababu Mungu wetu ni wa mambo makubwa. Nimeona akifanya, nimeona akifanya kwangu, akifanya kwa wengine. Alifanya zamani, lakini mpaka leo anafanya.
Anaendelea kufanya.
Ya, kwa hiyo mtu asikate tamaa, asimame tu kwa sababu Mungu wetu ni wa nyakati zote.
Nyimbo zako unatunga mwenyewe mashairi?
Natunga mwenyewe ndio. Ya, natunga mwenyewe.
Unauza ama unatoa tu bure kwa sababu ni mambo ya Mungu hayo?
Mtu akiamua akijisikia kunibariki sio dhambi, wala sio shida. Lakini akisikia kupata wimbo wangu anapata tu, hakuna shida.
Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Nimeamua Kumfuata Yesu.
Nimeamua Kumfuata Yesu. Na ya pili?
Holo One.
Holo Holo One.
Holo One. Yaani ndugu yangu.
Holo One.
Ilibebwa na nyimbo ya Kiruga ya.
Holo One.
Holo One.
Ni kilugha gani?
Kisafwa.
Nyinyi Wasafa? Okay, Wasafa kina Ana Mwasioke na ni Mswafa. Mswafa.
Wasafwa eh?
Wasafa.
Kina Christopher Mwahangila na Martha Baraka na kadhalika.
Wewe mbona hujaanza na M?
Mwaliego huko mbele nimeamua kutumia Neema Jackson tu.
Mwalego. Kwa hiyo ni Neema Jackson Mwalego, Mwalego.
Mwaliego ya, Mwaliego ya.
Mwaliego ya, Mwaliego ya.
Mwaliego.
Mwaliego. Okay. Na nani anakusimamia kwenye shughuli zako za sanaa hiyo?
Hapana, sina mtu wa kunisimamia zaidi ya mimi mwenyewe. Ya.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Sasa itakuwaje? Mambo magumu. Wapo wasanii wakali sasa hivi, waimba injili wakali wakubwa, wanauza huko manini manini. Wewe itakuwaje bila pasipo na usimamizi?
Ikitokea mtu anatokea anahitaji labda kunisupport, hakuna shida. Ya, lakini mimi kama mimi najisimamia mwenyewe.
Ushawahi kutafuta hivi wewe kama wewe? Tafuta watu ambao waweze kukusaidia kukupush.
Hapana, sijawahi, lakini kuna watu ambao huwa wana wakati mwingine mahali ninapoabudu wanajitahidi kusupport. Ya.
Ina maana katika wote hamna hata mtu mmoja akasema bana, mimi inabidi nikusimamie, au hujamshawishi ama hujui kuimba Neema?
Hapana, mtumishi wa Mungu, nafikiri tu kila jambo lina wakati wake.
Mimi nishakuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Inawezekana ukawa ni wewe pia.
Hebu imba kidogo hapa Neema bana, maneno mengi ya nini bana?
Mambo makubwa Yesu anafanya mambo makubwa. Mambo makubwa Yesu anafanya mambo makubwa. Amen.
Mambo makubwa kweli kweli.
Amen.
Okay. Msanii gani mkubwa ambaye umeshawahi kufanya naye kazi kwenye albamu zako zilizopita hizo, ama ambao unatarajia kufanya naye kazi kwenye muziki huo wa Injili?
Kipindi cha nyuma kabisa nilijaribu tu kufanya na mwimbaji anaitwa Christopher Mwahangila. No. Nikodemo Hangila ni mtu na mdogo wake, sorry. Ya, nishai kufanya naye kazi ya kwanza, hiyo nimeamua kumfuata Yesu. Lakini tangu hapo nimekuwa nikisimama mwenyewe. Lakini ikitokea neema wakati wowote, kama Mungu ataruhusu, basi nitafanya na mtu ambaye nampenda.
Nani huyo?
Siwezi kusema kwa sasa, lakini ya, ikitokea tu
Yupo ambao unampenda? Mwanamke mwanaume?
mwanamke.
Mbona kama umesikitika hivi?
Mwanamke.
Sasa wote wanawake, huwezi kutaki kushirikisha mwanaume. Zote sauti za wanawake.
Hapana, ikitokea, unajua wakati ukishafika Mungu ndo anakuambia ufanye na nani.
Kwa nini Mbeya ndo inasemekana kuna mziki huo sana hivi Mbeya? Kwa sababu gani? Mziki wa kwa Injili Mbeya. Kwa nini Mbeya?
Kitu ambacho naweza nikazungumza, naweza nikasema ni neema ya Mungu tu. Sio kwamba Mbeya tunafaa sana au tunastahili sana. Neema ya Mungu imeamua kuangukia Mbeya. Sijajua Mungu aliona nini, lakini imekuwa hivyo kwamba wahubiri wengi wanatokea Mbeya, waimbaji wengi wanatokea Mbeya, na sisi tunajikuta tunakuwa hivyo na tunapendana kiukweli, kwamba nikimwona mwimbaji mwenzangu mhubiri anatoka Mbeya au tukiwa Mbeya huko tunajisikia vizuri, na ndio maana tunaamini Mungu anaendelea kuachia vitu vikubwa kwa sababu tumeshikamana, ni watu ambao tunapendana. Nikiona mwenzangu anaimba najisikia vizuri. Kwa hiyo Mungu ameendelea kuachilia neema, ni neema ya Mungu tu. Kuna kingine
Una mpango siku wa kuja kuwa mhubiri na wewe hivi mchungaji?
ikitokea mtangazaji mtumishi
Mtumishi wa Mungu. Wewe nipige tu mtumishi wa Mungu, kuna shida gani? Mimi mwenyewe ukiniona si mtu safi, roho safi, yeah.
ya uko vizuri kabisa, inawezekana ili neno sio bure, baadaye ukawa mtumishi ya hivyo
Kwa sababu neno wewe mwenyewe umeona, mtazamaji, msikilizaji, umesikia kila saa mtumishi wa Mungu linakuja kwangu, lenyewe linatoka, limetokea.
Mungu hajawahi kukosea, mbegu yake haidondoki bure.
Yes. Amen, amen, amen.
Amen.
Ehe.
Ya, kwa hiyo hivyo mimi siwezi kuzungumza zaidi kwamba baadaye nitakuwa pasta au nani. Mungu akitaka siwezi kukataa.
Vipi, unataka wewe mwenyewe lakini?
No, siwezi kwa sababu kazi ya Mungu si lele mama. Ya, yani sio tu ya kujipelekea tu kwamba umeamua umeamka sasa umefungua hema. Hapana. Mungu akisema nitafanya, lakini kwa sasa sisikii hicho kitu ndani yangu. Nasikia kumtumikia Mungu kwa njia hii ya uimbaji. Ya.
Lakini pia unajaribu kuomba, umesaidia mtu mpaka akapatikana mtoto hivi eh? Wakati umeomba na mambo mengine.
Ya. Ndio.
Ukisema mtumishi wa Mungu si kazi ndogo. Ni maswaiba gani ukifumba macho ukiomba unayaona kwenye mtu kutokana na changamoto yake, unaona nini pale?
Mimi mara nyingi kuna vitu ambavyo naviona wakati mwingine hata nikilala.
Kilala kama labda nilikuwa namuombea mtu au sio kumwombea tu, wakati mwingine Mungu tu ananiletea kitu, kwa hiyo ananipa maelekezo kama huyo mtu nimfuate au nifanyaje au nimuombee tu bila kumwambia, hakuna shida. Lakini baadaye Mungu ananipa matokeo. Kwa hiyo ni mambo tu ya rohoni kwamba ukikaa vizuri na Mungu pia anaweza kukuonesha vitu fulani fulani.
Mambo mabaya ushawahi kuyaona juu ya mtu fulani?
Unayaona pia, nayaona ndio.
Na unapambana nayo.
Unapambana, unamuombea, kwa sababu kuna vitu vingine hupaswi kumwambia mtu moja kwa moja kumface.
Ni kama daktari hivi. Ni kama daktari mwingine hawezi kukwambia, anajua namna gani kukwambia, asije akakushtua.
Sasa daktari anaona kama kesho unakufa, anakuambia unakufa. Hapana, nakutia moyo, utavuka, kesho utaamka. Hivyo. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, watumishi wa Mungu ni kama madaktari tu. Yeah.
Studio ambayo umerekodi audio ni hiyo hiyo ambayo unaitumia siku zote?
No, hii ni tofauti. Hii nimerekodia studio iko Mbeya, maeneo ya Uyole, Utukufu Media.
Inaitwa Utukufu Media.
Yeah.
Producer wako anaitwa nani?
Anaitwa Yohana, yeah, yupo Uyole.
Mrushi hapo mtaja. Watu ni wengi sana ambao wanakimbilia kwenye huduma hiyo ya uimbaji, wanakutafuta, dada Neema hivi na mimi nisaidie nini?
Yeah, wapo wengi kwa sababu Mungu kila siku ni mpya na shambani mwa Mungu mavuno yanahitajika kila siku. Kwa hiyo wapo watu wengi ambao wanainuka huko na wengine wanatufuata kwamba hivyo anatamani naye kusogea. Kwa hiyo
Hebu rudia tena, shambani mwa Mungu mavuno.
mavuno ni mengi, watendakazi wachache. Kwa hiyo kila siku watu wanainuka.
Leo tunazungukwa na maneno ya Bwana tu. Hebu tuombe huu mwaka mambo yawe mazuri kidogo.
Oh, haleluya.
Mimi nanyamazisha kila kitu.
Amina. Amen.
Tuombe.
Amina.
Wewe ndio uongozi haya maombi.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, ni Mungu mtukufu, ni Mungu unayetuwazia yaliyo mema. Asante kwa kuwa umekuwa na sisi katika kipindi hiki kizuri. Lakini Mungu, siku ya leo ni siku ya baraka ambayo mambo makubwa inaendelea kutambulishwa. Jehova Shama, tunaendelea kukusihi uendelee kufanya mambo makubwa kwa Watanzania, kwa nchi yetu, kwa kila mahali.
Amen.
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 Mambo makubwa ndo haya.
Amen.
Unashangaa mwaka huu nimetembelea ndinga moja matata bei ya juu.
Haleluya, na iwe hivyo mtumishi.
Amen. Mambo gani haya?
Amen.
Unapatikana vipi Neema?
Mimi napatikana kwa jina la Neema Jackson.
Wapi uko Instagram?
Niko Instagram, Facebook.
Au umeweka picha gani pale? Maana watu nakuwa ni Neema Jackson wapo wengi. Neema Jackson wapo wengi. Kwenye kipicha gani kipo pale?
Kuna kipicha kina nini? Kina nguo ya njano. Ya, niko hapo naonekana. Ukienda Facebook kuna picha ya aina hiyo pia. Ndio. Ukienda YouTube pia ni picha ya aina moja. Nimevaa nguo ya njano.
Kwa hiyo hata YouTube watu wakisearch Neema Jackson.
Neema Jackson wananipata.
Wimbo wako mzuri ni upi ambao ulishawahi kuutoa Neema Jackson?
Kule kuna nyimbo nyingi lakini yote katika yote mambo makubwa inapatikana. Kwa hiyo mtu akisearch kule anaweza kuipata hii mambo makubwa ikamhudumia kwa ukubwa.
Umenikatili sana kunipa information zako, nimeshindwa hata kuingia Instagram tukaona mambo yako makubwa nini. Sina chochote juu ya hicho, lakini naamini tutakuwa tumebarikiwa sana.
Yeah. Amen, amen.
Sawa, shukrani sana, nikutakie kila laheri. Ama una jambo lipi la kueleza hapa watumishi ambao wanatusikiliza hapa kutazama?
Amen. Natamani pia niachie namba zangu za simu.
Okay, taja mama.
Amen. Namba zangu za simu napatikana kwa 07 68 09 06 86.
07 68 09 06. Hebu rudia tena hiyo.
07 68 09 06 86.
07 68 09 06 07 68.
09 06 86.
Sawa, shukran sana na tusalimie Mbeya. Unarudi tena Dar es Salaam lini?
Mungu akipenda nitarudi tena.
Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu.
Yeah. Amina.
Sawa, shukrani Neema.
Barikiwe sana, asanteni sana.
Mambo makubwa haya yanafuata hapa.
Amen. Shukrani.
Shukrani sana Neema.
Amen, asante.
Okay.
Amen.
Au watu wa Mungu hamwezi kutoa tano?
Oh, inaruhusiwa.
Inaruhusiwa? Okay, amen.
Amen.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.